Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe utakuwa ni shahidi na sote si ni mashahidi. Hapa kisiwani hapa kuna bwawa kubwa. Sisi kwenye historia, mimi najua nimezaliwa Dar es Salaam tena Kigamboni. Lilikuwa linaitwa bwawa la Boko, maana yake wanalala maboko. Lakini mwenyekiti, ukitembea sasa hivi hapa, yani mpaka kwenye njia za maji, leo hii mwezi Oktoba, yani kuna mtu anachimba msingi yamejaa maji. Serikali inaona, lakini haya maeneo ya jeshi mbona yako salama? Sasa leo pale mtendaji wa kata ile ya kisiwani pale ni Vijiweni au Kibada, unamwambia akawaondoe wale, lakini unakuta electricity inapelekwa pale, miundombinu ya maji inapelekwa pale, shule inaandaliwa pale, vibali vinatolewa pale. Bonde ni typical bonde, ni barabara ya maji. Sasa sijui mwenyekiti, tutakwenda mpaka tutasema nini? Sasa diwani akazungumza kwenye mkutano wa hadhara, baada ya kuongea watu vibali vinatoka wanajenga, unakwenda kumwambia nini? Mtendaji wa kata yuko pale naye. Lakini mimi niombe mwenyekiti, mnatakiwa tuzijali kwamba hizo ofisi za kata na za mitaa ni kwamba ni sehemu ya halmashauri hii. Kwa hiyo mkiipa meno na wataalamu wakija, vibali vinatoka pale, kama alichozungumza Sanya pale mheshimiwa. Mtu anamwambia bwana uko bondeni, sasa mimi nina kibali hiki hapa cha ujenzi. Mtaalamu aliyetoa kibali anatakiwa awajibike. Unajua tunatakiwa tuwe wakali. Hata kama ziara ndogo isiyokuwa hata na malipo, hebu tutembee pale Shangwe tukaone. Mheshimiwa, tunapita kila siku kutoka barabara ya Mji Mwema ya Kigamboni Kibada. Nyumba zinataka kufunga hilo bonde kabisa, na ni njia ya maji, na mpaka sasa hivi kuna mto wa maji huko pale, mtu anajenga msingi. Jana nimepita pale, mtu anachimba msingi, maji yana anatoa tope, anaweka jiwe, anaweka tofali. Tunaona mkurugenzi, unaona utabeba msalaba, na mstahiki meya utabeba msalaba, na halmashauri nzima itabeba msalaba, na tuna wajibu wa kuwahamisha wakati wanateketea pale, na halafu mwatafutie viwanja mbadala mkawape. Nani kawapa pale bondeni? Kwa nini tunatulia hivi? Lakini mimi juzi nimeongea kwenye kata ya Kisarawe tu kule mjiki Mwasonga, kuna bonde kubwa, watu wanashuka tu, wanashuka. Nimeambia mwenyekiti, sasa bwana mimi naingia hapa siingii kwa CV ya vyeti bwana, sina degree, mdomo wangu ndio degree. Sasa wewe unamuuzi mpiga kura afu kesho kutwa. Kwa hiyo watendaji wanatakiwa wawe wakali, na ni kweli mheshimiwa diwani yule pale watu, yani umeingia professional yako ni kwamba yule mpiga kura achekelee. Sasa wewe unamuudhi yule mmuudhi, unaweza kesho kutwa akiingia watu wanasema ndio hivi. Kwa hiyo mwenyekiti, tusibebeshane misalaba, tunaomba wataalamu wafanye kazi zao sawa sawa. Wao wamewajibika, wako sawa sawa. Akija hapa ambia bomoa, ikiandikwa bomoa next week anafuata. Pamevunjwa? Hapajavunjwa, naambia tunaleta greda wiki ijayo, tukikuta nyumba hii tunaleta greda, na kama uvunjaji utalipa. Hutaki tutakufikisha mahakamani. Hebu tuwe kama jeshi la wananchi wa Tanzania. Mbona maeneo yao yote yako salama? Kwani wanatumia mabango ya nini pale? Lakini akifika anatoa tofali anatupa pale. Wewe ukitaka na mahakamani nenda. Sijui itaitwa ndio serikali ya kibabe au nini, lakini hapana, naambia kuto kujua sheria sio wajibu wa kuvunja sheria, hapana. Wasimamie haki hizo, watusaidie.
Tumezungumza tahadhari ya wananchi kwamba mvua zinakaribia. Tumetengeneza timu ili kuhakikisha kwamba inapitia katika maeneo fulani fulani hatarishi ili kuhakikisha kwamba kipindi hicho ikifika, basi wananchi wawe na uelewa kwamba maeneo hayo hawatakiwi wawepo kwa kipindi hicho. Kwa hiyo timu ya mkurugenzi pamoja na watendaji wake wenzake watapita ili kuona kwamba maeneo hayo yako salama kiasi gani na kama kuna maboresho yote basi yaweze kufanyika. Wito wangu ni kwamba kwa yeyote ambaye anajitambua kwamba anaishi katika maeneo ambayo si haki kwa maisha yake au ni hatari katika maisha yake, anatakiwa aondoke kwa hiari. Badala yake kifo kinaweza kikamfanya nini, kikafuata wakati mafuriko akifanya nini, yakiingia. Si vyema kwamba afanye ubishi na asubiri labda mvua zimenyesha ndio aanze kuhama. Wito wangu kwa manufaa ya watu wa halmashauri ya Kigamboni, watu watoke katika maeneo hatarishi kabla mvua hazijaanza.